Mtazamaji. Muungano wa makanisa ya Kiinjilisti kanda ya Pwani unaitaka serikali kubuni mikakati mipya ya kukabiliana na matumizi ya dawa za kulevya. Wakizungumza kwenye mkutano wa mafunzo kuhusu athari za dawa za kulevya katika kaunti ya Mombasa, pamoja na baadhi ya maafisa wa NACADA, wamesema idadi ya vijana wanaojiingiza kwenye uraibu huo inazidi kuongezeka na hivyo basi suala hilo halifai kuchukuliwa kimzaha. Aidha, waliitaka serikali kutafuta njia za kuwasaka wahusika wakuu ambao wamekuwa wakiingiza dawa hizo nchini na kuhakikisha wanakamatwa na kushtakiwa.
So much for this training so that we can remedy.
Hizi madawa za kulevya wale wanauza, serikali iangalie, hata NACADA kama tunafanya bidii na wao, na pia kuwe na njia ya kuangalia hawa wanayeuza haya madawa ni wakina nani, wanatoka wapi, maana wengine ni watu wakubwa sana katika nchi hii.
Hii Community Rehabilitation Initiative tulianza huko Kiambu Githunguri, na tuliamrishwa hii kazi ni second lady, tutoke kwenye makanisa yetu tuwaongelesee, na tulipoanza namna hiyo, after only one year 125 addict had reformed. Saa hii tunapoongea wengine wamerudi kazini mahali walikuwa wamefutwa kazi.
Na wafanyabiashara.